Iko Nini. So jana kuna hii post nilibaki nimecheki kutoka kwa Nelson Amenya. So Nelson Amenya alikuwa ameandika "Same handler from the Cocaine Highway expose." Then nikabaki nimecheck the photos themselves. So kulikuwa na photo ya mse fulani hapa kama amevaa tisho ya orange, alafu apart from that kulikuwa na picha yake kama amelalia ni Subaru. Alafu sasa the interesting picture ilikuwa the same guy kama yuko, I think, kwa airport na Joho. So hii picha kuna wasee kadhaa kabaki amesema ni Photoshop. Then after out kusema ni Photoshop, another picture was shared of the same guy akiwa na Joho, but this time kama amevaa like an orange T-shirt. But what I'm wondering is, kwani this guy only has this one orange T-shirt, and is it the same guy? Is it a Photoshop? Hizo zote siwezi answer. What I can answer is I found it to be super interesting now watching the whole expose, because yes, there's a dude in an orange T-shirt, and this is one of those stories zile mtu shinda na hii country yetu, like, how unserious are we? Like, how much does corruption make us do things that are unforgivable? Wacha tuwatch hii expose.
Meza ya uchunguzi ya KTN sasa imebaini kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa mara nyingine unajipata katikati ya kashfa ya kimataifa ya mihadarati. Kitengo cha upelelezi cha KTN kimekusanya ushahidi unaonyesha jinsi uwanja wa JKIA umegeuka kuwa njia dhaifu ya kupitisha dawa za kulevya na mitandao ya walanguzi wa kimataifa. Mei mwaka huu, raia mmoja wa Uingereza akiwa na mihadarati ya cocaine yenye thamani mamilioni ya pesa alipitia moja kwa moja katika ukaguzi wa JKIA akisaidiwa na maafisa wa usalama na wafanyikazi wa uwanja wa ndege na kusafiri hadi London bila tatizo lolote. Lakini alipowasili katika uwanja wa ndege wa Heathrow, safari iliishia kwa pingu mikononi baada ya kukamatwa na kitengo maalum cha kupambana na uhalifu cha polisi wa Metropolitan. Mwanahabari mpekuzi Francis Ontomwa na makala maalum Ulanguzi JKIA.
So yeah, so kuna hiyo nasikia kuna huu msee alipitia hapa Kenya, alafu aka go through the whole security system. And what's scary is you see how they actually helped him to avoid inspection and what and what. Went through the system hapa Kenya, alafu akaenda kushikiwa Heathrow. And when such a thing happens, it spoils it for everyone else. Like every Kenyan who's going to London, now all of a sudden tunaangaliwa kaa suspects. Unajua kwa nini? Juu kuna kifala fulani kiliamua kupeleka mihadarati, au kuna kifala kina work airport iliamua like, because I've gotten a bribe, I'm just going to let it slide. So wacha to watch now the report itself.
Jumanne usiku Mei 13 mwaka huu, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hali ilikuwa shwari na hakukuwa na dalili yoyote ya hatari, familia zikijumuika na wapendwa wao, mizigo ikiingia kama kawaida, huku magari yakiingia na kutoka pasi na hitilafu yoyote. Lakini nyuma ya pazia, walichokosa kujua wengi ni kuwa kulikuwa na njama fiche iliyokuwa ikipangwa kwa njia ya siri, lakini ikanakiliwa peupe na kamera za ulinzi. Saa 3:29 usiku, kamera za CCTV zinamrekodi mwanaume huyu aliyevalia kofia aina ya cowboy akiwa na mavazi meusi.
So hii ndio kitu interesting. Such crimes zinakuwaga so hard to hide because of the fact that kuna CCTV cameras. So unacheki ase wanakuwa captured vizuri kabisa kwa CCTV cameras. And yeah, so the whole crime basically. So cheki umse wa T-shirt ya orange, alafu ucheki umse mwingine walikuwa amepigilia hiyo ngepa.
Mavazi meusi akivuta begi moja na kushika kompyuta mpakato mkononi. Begi la mgongoni limening'inia mabegani. Karibu naye mwanaume mtulivu mwenye upara aliyevaa koti jeusi na suruali ya bluu aina ya jeans. Wote wawili wanakwenda moja kwa moja kwenye sehemu ya kukagua abiria. Huyu ndiye Da Mata dos Santos, miaka 28, ana pasipoti ya Uingereza lakini ana asili ya Brazil. Safari yake ikiwa ni London kwa ndege ya British Airways nambari BA064. Wawili hawa wanafululiza hadi ndani ya jengo wanakoabiria ndege ya abiria. Mwanzoni kila hatua ikionekana ya kawaida hadi mushkil unapoanza kujitokeza.
So nacheki hapa sasa ndio now the Kenyan corruption inabaki imestep in. So nataka ucheki cheki makarao vile wana behave, alafu of course kila kitu inakuwa captured on camera. That's The interesting thing that yes, your corruption will nini, but it's going to be captured on camera. Why? Because airport inakuwaga very high security zone. So because of the threat ya terrorist attack, hata hizi raia zikifanya hizi corrupt deals zao lazima ikuwe captured because the cameras have to keep running. Unajua hawezi zizima juu kuna deal yako na msee wa mihadarati.
Tizama sasa kwa karibu. Jamaa aliyemsindikiza Dos Santos pindi anapoingia moja kwa moja anaelekea kumsabahi askari huyu wa sare. Wanapiga gumzo kidogo na kisha anarejea kumnong'onezea kitu Dos Santos. Pasipoti yake inapokaguliwa na hili linapofanyika, jamaa huyu anasogea nyuma kana kwamba kazi yake sasa imekamilika. Dakika chache baadaye anaingia mwanaume mwingine na kifaa hiki kinachojulikana kama unit load device. Hiki ni kifaa maalum cha mizigo kinachotumika kupakia mizigo kwa urahisi kwenye ndege, lakini wachunguzi wanasema kuwa wakati mwingine kinatumiwa kwa njia za siri, kikitumiwa kupitisha mabegi yasiyo halali pasi na kutambuliwa na mashine ya ukaguzi.
Sikia hiyo jo. So nachiki ufala anapita na hicho kimashini, alafu at the same exact time ile huyu msee anapita na hiyo, unachikia msee anaitwa Dos Santos pia anapitisha, unajua hizo vitu alikuwa nazo kwa bag.
Saa 3:52 usiku anaingia mtu huyu aliyevalia vazi la reflector ya manjano. Tizama jinsi kila mara yuko kwenye simu kana kwamba anajaribu kumtafuta mtu, akipenya katikati ya wasafiri, akitembea kutoka upande mmoja hadi mwingine. Hatimaye anakutana na anayemtafuta na mara moja Dos Santos anachukua ishara na kumfuata unyo kwa unyo. Wakati wote huo Dos Santos akishikilia mizigo yake kwa karibu. Wanapofika katika sehemu ya ukaguzi wa usalama, afisa aliye na reflector anachukua usukani, wakati huo huo akiwa bado kwenye simu.
Nacheki sasa hapa ni hey, watu wanaicheza cause kuna huu madha iko hapa ni kama anyiti rada kile kina happen. Nacheki cause huyu msee maybe mnaweza patana ni supervisor wake. So kitu ilikuwa interesting ni vile kila mtu anapitisha vitu zao hapa, but huyu Dos Santos utacheki ni kai hata mzigo ipitii through hiyo the whole scan thing. And apart from his story kuwa scary juu ya the fact that it means consequences for all Kenyans going to Heathrow and all Kenyans going to all these other airports. Ile kitu moja inanikatia nayo ni pia inamaanisha kuna ile times we travel and we travel and we don't lock our bags. After kucheki hii shit jo buda jo lock kila bag tu. Hata tule tu small compartment baki umezilock jo. Ama fala wa Kenya anaweza fanya jo baki umetandika miaka kadhaa, cause kitu inaweza happen waamue, since nini wacha tuchukue hii mihadarati tuweke kwa bag ya huyu mtu. Na ukienda huko mbele especially na hii ngozi yetu hakuna mtu atakubelieve. Itabidi tu kule uchape miaka kadhaa hapo.
Wakati zamu ya Dos Santos inawadia, angalia kinachotokea. Kila begi lingine likichunguzwa kwa makini, hii begi ndogo yenye dawa za kulevya inawekwa kando kwa makusudi. Afisa huyu ni kama hataki wenzake wakague mali yoyote ya Dos Santos. Mhusika anayeshukiwa kuwa mpiga biashara mkubwa wa dawa za kulevya anapita bila kuzuiliwa katika vifaa vya usalama vilivyowekwa JKIA na sasa anaingia sehemu ya kupanda ndege.
Nimepenya. But crime skies muni bambaga, like it's one thing kupenya third world, lakini unaexpectaje kupenya first world na hii ujinga? Alafu pia one of the things ni uko lucky sana umeshikwa Europe. Of course hii fala ni fala ya Brito, but iko lucky sana imeshikwa Europe because the same thing, because Europe niko sure maybe charge maybe ni hata 5 to 10 years. US jo ni 25 to life jo. Hizo raya zichekagi yo mihadarati jo. Inaitwa the war on drugs jo. Unashangaa. Kuna madha fulani nilicheki, I think hii weekend ameshikwa airport na alikuwa na transport mihadarati, alikuwa anapeleka Dubai. Niko like, wewe ni mjinga aje? Uarabuni. Hiyo ni sasa ni kifo jo. Kwa hakuna story. Like watu sema niko desperate. Oh, niko desperate. Hii ni logic hata musikia kwa mafala akisema ati wacha tuambie mayouth wasiingie kwa crime. Hakuna mtu anafaa kuambia usiingie kwa crime.
Just common decency. Nimestruggle. Kuna watu wengi sana wamestruggle buda. Wengi wetu tukistruggle si urudi ocha. Hatuendagi crime, because crime utakuwa lucky for some time, alafu baadaye utaenda either ni mob justice ama risasi ya makarao. It's not worth it. I don't need to tell you. Just something una need kujua haufai kufanya. The same thing tunafaa kujua hufai kutravel na mihadarati. Yeah, haijalishi ni do ngapi umedanganywa utatengeneza, usiende na mihadarati.
Na sasa anaingia sehemu ya kupanda ndege. Kila siku JKIA inahudumia maelfu ya abiria na shehena kubwa kubwa ya mizigo, ikiunganisha Africa Mashariki na Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Ni uwanja wa ndege pekee katika eneo hili wenye safari za moja kwa moja hadi miji mikuu mikubwa duniani kama vile London, Amsterdam, Dubai, Mumbai na Guangzhou. Hii inaufanya kuwa kivutio kwa magenge ya dawa za kulevya yanayotafuta njia za haraka na za siri kuingia kwenye masoko yenye faida kubwa.
So another thing jo, najua nimetoka ku mention Warabuni. Asia pia wachekagi jo. Asia pia ukienda na mihadarati kifo direct. So hizi vitu I don't know like how many times people need to hear this. Alafu pia usibebee watu mzigo ila hujui umebeba nini. Kuzio pia ni kitu watu wajuagi. Ukiwa pia kwa airport, don't be friendly with strangers. Ma stranger na kama hapo ati wacha nishikilia bag yangu zijo. So Mr. Stranger, najua tunaweza juana, unaweza kuwa unaniona iko nene, unasema hii ni raia ya kawaida tunajuana. But ukiwa ipatana pahali hata ukiwa umekazwa na mavi, enda na bag yako kwa choo. Mimi hakuna bag na kulindia. Napenda sana maisha mwangu na napenda sana freedom mwangu. Wakati mwingine ati mimi nashikilia mtu bag alafu iko oh mihadarati. Sasa nipate niko kwa noma. Wewe enda tu na bag yako kwa choo. Most of hizi choo za ma airports zinakuwaga very clean. Unaweza baki umeishia tu na vitu zako. But yes, hii kuengage pia na strangers waga tricky sana, cause unapataga msana commit crime, anaanza kukuita my brother, my what, my what, ama watu kuuliza jina like what's your name? None of your business. But hiyo nickname yako jo, kitu yote iko kwa passport. What's your name? My name is Bartholomew. Mseka, my name is Habakuk. Yes, yes, it's Habakuk. How do you write Habakuk? H A B A K K U K. Yes, Habakuk. Raina Shiko, I was with my friend Habakuk. Nico, that's not my name. Look at my passport. Alafu Raina patikana si. So, acha tuendelee.
The biggest risk to any institution, organization, or company, or private sector, or individual is the non-performance of security staff. We are seeing here a glaring, glaring incident where security staffs have chosen to be on the other side, negligently performing their duties. Of course, knowing very well why they're negligently performing their duty.
Come up with technology, but there's always a human hand behind everything that is done. We have CCTVs, we have the scanners, these scanners, the people that do the scanning are human beings. You saw the person that was escorting this person to the departure lounge. He knew that if this passes through the scanner and a person that is not friendly to the cartel is behind the screen, then automatically the package will be identified. So he made sure that he is the person that will check that package.
So unajua kitu moja inafaa ku happen. Tuna need kuambiwa kama huyu msee amekuwa arrested. Unajua huyu msee wa Kenya. Cause ase wote wale walisaidiana. Huyu msee wa t-shirt ya orange, cause he's always wearing the orange t-shirt. Yule raia anaweza pata hata saizi kwa pahali amevaa tu hiyo t-shirt ya orange. Cause inakaa ni mwere mbaya. We ni criminal na unavaa like zinaitwanga primary colors, colors that attract the eye. Unafaa kuwa chini ya maji joko. Yeah, but yeah, so wacha tuendelee kucheki kile ina happen hapa, cause of course si raia vile nilisema utapenya third world, lakini first world utapenya kweli.
Saa 5:10 usiku ndege ya British Airways inapaa tayari kwa safari ndefu ya London inayochukua takriban saa 6. Pindi inapotua katika uwanja wa kimataifa wa Heathrow, safari ya Dos Santos inakatizwa ghafla. Polisi wa kitengo cha Metropolitan wanamkagua Dos Santos na kumpata akiwa na madawa ya kulevya mbalimbali ikiwemo cocaine yenye thamani ya mamilioni ya shilingi na anatiwa pingu papo hapo.
Acheki jo, Raeli yabaki imeshikwa hizo maside za Brito. Naweza taka kujua how many years this takes ukishikwa hizo maside za Brito, Za US of course inakuwaga very long sentences, alafu ikikam to places kaa kina Dubai hizo ni unapata na Yesu Kristo. Ikikam to place kaa kina China pia unapata na Yesu Kristo, unajua. So hizo hakuna, hawachekagi na hiyo story. But hey, Kenya jo na crime. But kitu kama hii, like the reason why we should always all be worried about this is number one, it makes us tuanze kuangaliwa funny tukienda hizi countries. Alafu apart from that pia number two, inafanya sisi wote tunaanza nini, tunaanza kuogopa that what if they decide to hide something dangerous kwa bag yako, alafu uende huko mbele ubaki umeshikwa, unacheki. So yes, this is Kenya for you, man. So hiyo picha ingine sijui ni Photoshop ama si Photoshop jo, niambieni jo hapo kwa comments, tubaki tumejua ni aje. Kama kawaida, stay away from mihadarati. Iko Nini.